Ripoti kamili kutokea hapa katika halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. Leo hii mamlaka ya udhibiti wa nafaka na mazao mchanganyiko COPRA wamekuja hapa kutoa elimu kwa wakulima. Haya ni mabadiliko makubwa ndani ya sekta ya kilimo, hususan kwenye mazao ya nafaka na mazao mchanganyiko, na mabadiliko haya yakiwa yanaletwa chini ya serikali ya awamu ya sita ikiwa inaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Na hapa mkufunzi wa mafunzo haya anatueleza zaidi dhima ya mafunzo haya ambayo yataenda kumnufaisha mkulima.
Kwa majina anaitwa Hamza Ngameta, ni mtaalamu kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Nafaka na Mazao Mchanganyiko, tunasema COPRA. Na mamlaka hii makao makuu iko Dodoma, na sisi tuko kwa kazi maalum ya kuhakikisha kwamba tunafanya utambulisho wa wataalamu ambao watakuwa kwenye kanda ya Ziwa katika mikoa sita. Watafanya kazi katika mikoa hiyo sita, na timu tunazo mbili. Tuko na timu ambayo inafanya kazi kwa maana ya mkoa wa Shinyanga, itafanya Simiyu, itafanya pia na mkoa wa Mara, lakini kuna timu ambayo yuko Mwanza, itafanya Geita, inafanya pia na Kagera. Mafunzo haya tumeshaanza toka tarehe 6 ya mwezi huu na ni mwendelezo ambao utafanyika wa mafunzo katika mikoa hiyo yote. Kwa maana ya kundi hii tumeanza kufanya kazi katika halmashauri ya Shinyanga, lakini tumeenda halmashauri ya mji Kahama, tumefanya halmashauri ya Msalala, tukaenda halmashauri ya Ushetu. Leo tuko hapa katika halmashauri ya mji wa Shinyanga, na baada ya kukamilisha hapa tutaenda kukamilisha katika halmashauri ya Kishapu ili kuhakikisha kwamba tunaondoka kwenye mkoa na kwenda katika mkoa wa Simiyu. Lengo kubwa ilikuwa ni kuwatambulisha wataalamu ambao watashirikiana na wataalamu wa kwenye hizi halmashauri ili kuhakikisha kwamba tunasimamia uzalishaji wa mazao ya wakulima, lakini pia kuhakikisha kwamba tunasimamia vizuri kwenye masoko ya mazao hayo. Kwa maana ya kuhakikisha kwamba tunawatambulisha na kuwapa elimu viongozi wa halmashauri ambao wako chini ya idara ya kilimo, lakini pia viongozi wa ushirika, lakini pia tunakutana na maafisa biashara kuhakikisha kwamba hizi timu zote kwa pamoja zina uwezo wa kushirikiana na kuhakikisha kwamba tuna uwezo wa kumsimamia mkulima ili kuhakikisha kwamba tunarasimisha mazao ya wakulima wanayouza na kuhakikisha kwamba yanawapa tija. Kwa maana hiyo tuko katika kuhakikisha kwamba kama mamlaka inasimamia mazao yote ambayo yako chini yake na kuhakikisha kwamba mkulima ana uwezo wa kupata tija kulingana na uzalishaji atakaokuwa ameufanya na uwekezaji. Tunaposema urasimishaji wa mazao ni kwamba mkulima aweze kuzalisha kwa tija, lakini kulingana na usimamizi ambao mamlaka inaofanya kwamba itatupa tija kwa sababu tutazalisha mazao kwa ubora. Kwa mkulima ana uwezo wa kupata faida kulingana na ukusanyaji wa mazao ambayo yako bora sokoni. Kwa hiyo tunauhakika kwamba kutokana na mwendelezo wa elimu ambazo zinatolewa kwenye halmashauri zetu kupitia maafisa kilimo, lakini pia maafisa ushirika, tunahakikisha kwamba mkulima ana uwezo wa kupata tija kulingana na kile alichokiwekeza kwenye kilimo. Na hii itaongeza faida pia hata kwenye halmashauri zetu kwa matumizi ya mfumo ambao bado tunaendelea kutoa elimu kuhakikisha kwamba halmashauri inaweza kupata makusanyo ya kutosha kwa kutumia mfumo wa stakabadhi za ghala, lakini mfumo unaiwezesha kuhakikisha kwamba tunazalisha sisi kwa wingi na mazao ambayo yanakuwa ni bora zaidi. Lakini tunahakikisha kwamba tuna uwezo wa kupata takwimu sahihi kulingana na matumizi ya mfumo wa stakabadhi za ghala, ambayo hii ina uwezo kusaidia serikali kuhakikisha kwamba wana uwezo wa kuwahudumia wakulima kulingana na mahitaji ya pembejeo na mahitaji mengine, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna uwezo wa kurasimisha kilimo cha wakulima.
Majina yangu ninaitwa Roda Emanueli, ni mkazi wa kata ya Ndembezi katika wilaya ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga. Mimi ni mkulima wa choroko ambaye ninalima choroko, wakati mwingine tunalima bila faida, lakini leo nimejifunza kutokana na mafunzo niliyoyapata kutoka COPRA, nitanufaika kwa sababu nimepewa maelekezo namna ya uuzaji. Tulikuwa tunauza kiholela kwa kutumia sado, wakati mwingine mizani ambayo hatuna uhakika nayo, lakini leo nimeweza kujifunza kwamba Watakuja wahusika ambao wataletwa na serikali kupitia Mama Samia, ambao tutatumia, watanunua na kuweka kwenye ghala, na hatimaye mkulima atalipwa baada ya masaa 24 au masaa 72. Kwa hiyo tutanufaika kuliko ambayo tulikuwa tunapokea kwa muda mfupi, lakini malipo ni madogo. Kwa hiyo mimi ninashukuru sana kwa mafunzo haya na kwa maelekezo haya. Nitaendelea kulima sasa kwa moyo, kwa nguvu zote, kwa sababu nina matumaini ya kupata mahitaji sahihi katika kilimo hiki.
Naitwa Musa Robert, ni mwenyekiti AMCOS ya Ibadakuli. Mimi kwa ujumla haya mafunzo nimeyapokea. Haya ni maelekezo mazuri, hata mkulima pengine atafaidika sana, tofauti na mkulima jinsi anavyopunjwa, ananunuliwa mazao yake kwa kutumiwa yani vifungashio, yani badala ya kupima kwenye kilo ananunuliwa mazao kutumia vifungashio, yani ile mifuko. Naona akishaweka kwenye mifuko haijalishi na kilo ngapi, bei ni ile ile iliyoambiwa. Lakini kama huo mfumo kweli utafanikiwa, mkulima atafaidika sana. Vile vile hata serikali na yenyewe kidogo itafaidika, maana haitakuwa na changamoto ya kufuatia ile nani zile tozo zake. Changamoto inatakiwa ni mfumo tu ukaziwe, ufanikiwe. Kweli mimi nimeona kwamba huu mfumo yani utatusaidia sana. Hata sisi viongozi wa AMCOS, mkulima tutamfaidisha sana na sisi tutafaidika vile vile. Boresho ni kuwadhibiti tu manani madalali, maana madalali ndio wanaowapotosha wakulima. Wanawadanganya kwamba wao wanatoa hela keshi, lakini sisi huku hela kidogo inachukua muda kwa ajili ya kusubiria nani soko. Lakini dalali akiingia, pamoja na kwamba mkulima anampunja, anaenda na hela keshi. Cha msingi tu mimi ningeomba kwamba maboresho, yani hela isiwe inachelewa sana, ndani ya masaa 24 mkulima amepatiwa hela yake.
Kwa majina naitwa Simon Shaw, ni kaimu mkuu wa idara ya kilimo na mifugo katika halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. Ninashukuru kwa mafunzo na ufafanuzi niliopata kwa siku ya leo. Kimsingi tunaipongeza serikali kwa sababu lengo letu sisi ni mkulima aweze kupata faida, mkulima aweze kufaidika, na wakulima wetu wanajitahidi sana kuongeza uzalishaji na kulima. Uzalishaji uko vizuri, lakini inapokuja kwenye swala la soko wanapata shida. Lakini kupitia huu mfumo ambao COPRA imekuja nao wa stakabadhi ghalani, kwa maana wakulima wanaenda kuwa na sauti moja, wanaungana kuunganisha sauti zao kwenda kwenye soko kwa sauti moja. Kwa maana nyingine, wale wa katikati ambao wamezoea kula kufaidi jasho la mkulima bure bila kuwekeza, na maana yake mkulima hilo jasho lake anaenda kufaidika mwenyewe. Kwa maana nyingine, sisi kama wadau ambao tupo kwenye ile cheni ya uzalishaji tuna jukumu kabisa la kwenda kuelimisha wakulima wetu na hata viongozi na wadau wengine ili waweze kuelewa mfumo ambao mwisho wa siku tukiutumia, ile lengo la serikali ya mkulima kufaidika na kilimo litaenda kutimia. Kwa hiyo naipongeza sana serikali na tunaahidi kwamba sisi kama wadau na watumishi na wataalamu tutaenda kushirikiana kuhakikisha mfumo unasimama na unafanikiwa na lengo la mwisho la mkulima anafaidika.